Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwanza nikuagize katibu mkuu, kuanzisha kurugenzi. Sasa sitaki tukiite kikosi, nataka tuwe na kurugenzi ya kupambana na ujangili, kwa sababu sasa hivi tunaita NTAP, kikosi kazi. Biashara ya ujangili ni biashara kubwa inayohusisha watu wengi. Wapo watumishi wa serikali, wapo watendaji wa serikali katika vyeo mbalimbali, wengine ni watumishi wetu ndani ya wizara hii ya Maliasili, lakini wapo wanasiasa wakubwa, wapo viongozi mbalimbali, wapo watu wenye sifa kemkem wanashiriki katika biashara hii ya ujangili. Tukikiacha kikosi kazi kikawa ni kitu kidogodogo hivi, hatutaleta maana ya vita hii ya ujangili. Kwa hiyo nimefikiri ili tuweze kufanya udhibiti wa kina, nataka huyu mkurugenzi aripoti kwangu moja kwa moja kupitia katibu mkuu. Aripoti kwa katibu mkuu na taarifa zinifikie, kwa sababu inawezekana miongoni mwetu ndani ya wizara labda kuna watendaji ambao si waadilifu wanashiriki kwenye biashara hii ya ujangili. Lakini pia tunao wanasiasa wakubwa, tunao viongozi wengine ambao pia wamewahi kushiriki kwenye biashara hii ya ujangili. Sasa ili tuongeze chachu ya eneo hili, ninakuagiza katibu mkuu, anza mchakato ili tusiwe na kikosi cha kudhibiti ujangili, lakini tuwe na kurugenzi inayojitegemea ya kudhibiti ujangili ambayo tutaifuma ili kuweka mikakati ya kwenda huko tunakokusudia, kuhakikisha kwamba taifa letu hakuna Mtanzania anayeshiriki kwenye biashara hii ya ujangili. Kwa hiyo katibu mkuu, anza kulifanyia kazi hilo. Na wakati unaenda kulifanyia kazi hilo, ninamteua hapa hapa leo kamishna msaidizi wa uhifadhi ndugu John Anton Nyamhanga kuwa ni mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa kitengo hiki cha kudhibiti ujangili. Sijui kama yupo. Hana taarifa. Kwa hiyo surprise hiyo. Kamishna Nyamhanga namteua ndo atakuwa kaimu mkurugenzi wa kitengo hiki cha kudhibiti ujangili, na ripoti mara moja makao makuu ili tuanze kujipanga kwa pamoja. Lakini tutakisuka kikosi hiki kwa kushirikiana na vyombo vingine. Tutakisuka hasa kikosi hiki. Nadhani nimeeleweka vizuri. Tutakisuka hasa kikosi hiki cha kudhibiti ujangili. Na nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania. Kuwaomba Watanzania. Kama wapo miongoni mwetu Watanzania waliodhani kwamba watafanikiwa kwenye biashara hii, wakati huu utakuwa ni mgumu sana kwao. Nadhani lugha hii imeeleweka. Niwaombe Watanzania bila kujali nafasi zao, bila kujali wako wapi, kama walikuwa bado wanaendelea na biashara hii ya ujangili, kuacha mara moja. Nyakati hizi zitakuwa ngumu sana kwa yeyote atakayeshiriki kwenye biashara hii ya ujangili. Tunatambua tunazo taarifa nyingi za kiintelijensia yale yote yanayofanyika. Tunazo taarifa nyingi za wale wote wanaoshiriki. Kwa hiyo niwaombe kuacha mara moja. Kuacha mara moja. Na ninamaanisha tutachukua hatua kali sana kwa yoyote atakayeshiriki kwenye biashara hii bila kujali nafasi ya mtu, kama yuko serikalini au yuko popote alipo. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka.
Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.